Nyerere nadhani kwa Watanzania mnamfahamu sana, ni maarufu na ni mtu ambaye anajulikana sana. Habari yako bro?
Salama.
Pole kwa msiba.
Asante.
Tunaona hili ni pigo la pili kwa Watanzania pia na media Clouds Media. Kwa upande wako labda Steven Nyerere, ukaribu wako na ndugu yetu Ephraim Kibonde.
Nataka kusema na nimesema tena kwamba tumepata pigo. Pigo ambalo kwetu sisi ni mwanya. Mwanya huu utazibika, lakini sio leo, sio kesho, labda kwa vizazi vijavyo. Kibonde alikuwa kaka, Kibonde alikuwa ndugu, Kibonde alikuwa rafiki, lakini Kibonde amefanya kazi na vijana wengi tukiwepo sisi pamoja. Sisi nasema tumempoteza mtu ambaye bado tunamhitaji. Bahati mbaya tulikuwa naye Bukoba, tulikuwa naye Bukoba vijijini kumstiri Bosi Ruge, lakini madhara yake wangie tumerudi salama, mwenzetu amerudi kwenye mauti. Inasikitisha sana. Lakini hili tunafundishwa, ni fundisho hili ambalo Mwenyezi Mungu anatufundisha. Tuna kauli nyingi sana sisi binadamu. Unanijua mimi? Tuna kauli nyingi sana sisi binadamu. Mimi nimekuzidi mpaka dhambi wewe, nitakufanyia lolote. Lakini tunasahau kauli moja tu, kusameana. Hili ndo jambo la msingi ambalo Kibonde na Ruge ndani ya wiki moja wanatufundisha. Na wengine wazazi wetu ambao wametangulia mbele ya haki na wasanii wenzetu. Lakini wakati tunazitamka hizi kauli tujue tuna kesho tutapumzika wote kama Kibonde alivyopumzika leo. Hakuna atakayebaki. Uwe na mali utalala. Uwe na cheo utalala. Uwe maskini utalala. Uwe shehe utalala. Uwe padri utalala. Mungu ana siri kubwa kwenye kifo. Na siri hiyo hakuna aliyeenda akarudi akatuambia huku kuzuri sana. Zaidi ya maombi yako na imani yako ndio itakwambia kule kuzuri sana. Kwa sisi wote kwa pamoja kama wasanii wa industry ya filamu tunaipa pole kwanza familia, lakini tunajipa pole sisi wenyewe kwa maana kwa namna moja ama nyingine alikuwa anatufanyia promo ya kazi zetu, tulikuwa tunashirikiana katika shughuli zetu za kijamii. Tumepata pigo kubwa la Ephraim Kibonde, daima tutamkumbuka na tusichoke kumuombea kwa sababu hii safari ni ya wote. Asante sana.
Swali langu la mwisho labda kwa upande wako, tumeona mkurugenzi wa vipindi Ruge Mutahaba ametangulia kutoka Clouds, pia sasa hivi mtangazaji nguri kabisa Ephraim Kibonde ametangulia. Labda kwa upande wako kama Steven Nyerere, kwa pigo la Clouds kuondokewa na watu wakubwa wawili, au hisi labda Clouds kushuka?
Naiamini management ya Clouds. Naamini Clouds wamejipanga. Clouds ni kama Barcelona. Mtasheki lakini mtajipanga, mtarudi tena katika level yenu na mtacheza mpira mzuri tu. Maana mtamtanguliza Mungu mbele. Tunaamini Ruge alikuwa kioo katika familia ile. Tunaamini Kibonde alikuwa kioo katika familia ile. Mungu kawachukua. Hakuna jinsi, hakuna kukata tamaa haya maisha. Mnajipanga, mnarudi nyuma, mnajipanga, mnarudi tena vitani kwa ajili ya kuwapatia habari wa Tanzania, kwa ajili ya kuwapatia burudani wa Tanzania, kwa ajili ya kuwahabarisha wa Tanzania. Kwa mimi nadhani Clouds wamepata pigo kubwa sana, lakini naamini kabisa watajipanga na wataweza kufanya kitu kizuri.
Sawa, Clouds watajipanga na watafanya kitu kizuri. Hayo ni maneno ya Steven Nyerere. Tukimalizia, labda neno moja kwa kuambia Watanzania ambao sasa hivi wanakufuatilia kupitia online ya Kaskazinimix.
Tubaki tuna hofu na Mungu. Tusibaki tuna hofu na mambo ya kidunia. Umaskini upo, utajiri upo, tumekutana nao hapa hapa duniani. Lakini kifo ni lazima. Kuna kuzaliwa na kuna kufa. Sasa mimi nadhani maisha sasa hivi tujiandae sana kwenye kufa. Umeacha nini ambacho kutafanya history ikukumbuke? Ruge leo ameacha milango ya vijana waliingia, wengine wakajipatia ajira, wengine wakajipatia manyumba, wengine wakajipatia magari na wengine wakajipatia umaarufu mkubwa. Kibonde leo amejipatia umaarufu kwa sababu alikuwa mtu wa watu. Wewe mwenzangu na mimi ambaye tuko pamoja hapa, utaacha nini? Lazima tujifunze kwenye hili.
Sawa sawa, nashukuru sana. Huyu alikuwa ni Steven Nyerere akizungumza mengi sana juu ya msiba wa Ephraim Kibonde.